Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ba'd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in bi ajalin musamma. Falitasbiru walitahtasibu. Sadat alfudala, qad asabana musibatun. Tuwfiya شيخنا المبجل الشيخ ربيع ابن هادي المدخلي ودفن اليوم بعد صلاة الفجر يوم الأربعاء. Amekufa kwa siku ya leo, kwa taarifa ambazo tumepewa, amekufa shekhe wetu kipenzi chetu Almubajjal Sheikh Rabi' Ibn al-Hadi al-Wadi'i. Amefariki kwa siku ya leo tariki 9 Julai mwaka wa 2025 ambayo ni sawa na ya Kiarabu siku ya Yaumul Arbia. Naam, kwa kweli shekhe wetu huyu Allah amlipe kutokana na juhudi alizozifanya za kheri, na kwa yale ambayo atakuwa amekosea, basi yeye ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kusamehe, huwa al-ghafuru rahim. Naam, kwa hiyo Sheikh Rabi' ambaye alijulikana kwa sifa zilizokuwa nzuri sana katika dini yetu hii ya Kiislamu, hasatan katika ulimwengu wetu wa masalafi. Mpaka siku moja anatuambia katika kitabu kimoja kinachoitwa Izhaqu Abatili Abdillatifi Bashmel, safha ya 104, anasema ya kwamba laqad zurtu samahata Sheikh Ibn Baz rahimahullah, nilikwenda kumzuru shekhe wetu mkubwa Ibn Baz, fanasahani biraddi ala kulli mukhalifin lilhaqi wa sunnati, akaniamrisha na kuninasihi na kunipa ushauri niwe na muradi kila ambaye atakayekwenda kinyume na sheria ya dini ya Kiislamu, haki na kinyume na sunna. Yani mpaka akamwambia ya kwamba walau kana Ibn Baz, yani muradi hata kama atakuwa ni Ibn Baz nikakosea kumradi. Shekhe huyu ambaye kamshagilia kabisa, kaonesha makani ya kuheshimu dini aliyokuwa nayo Sheikh Rabi' Al-Madkhali. Ibn Baz aliwahi kumsifia hata katika sharit ya Suwaidia amemsifu akasema, ya Rabi' ruddu ala kulli mukhalifin lilhaqi wa sunnati walau kana Ibn Baz. Aliyasema haya katika hiyo shariti yake hiyo, insha Allah taala. Kwanza tujue kwamba wulida fi sanati, amezaliwa katika mwaka wa 1933 na ilikuwa katika mji wa Saudia. Darasa fi jamiati lislamiyati bilmadinati almunawwara, alisoma katika jamia inayoitwa Jamiatul Islam katika mji wa Madina almunawwara. Takhassasa fi shariati lislamia, amejihusisha katika sheria ya Kiislamu. Wa wajada shahadatahu albakalorios, amepata shahada yake ya bakalorios katika mwaka wa 1964. Thumma wajada shahadatahu almagister, akapata shahada yake pia ya magister katika mwaka wa 1977. Thumma wajada shahadatahu ad-doktora, kisha akapata shahada yake ya doktora katika mwaka wa 1980. Baada ya hapo akawa anatumika katika Jamiatul Islamia ya Madina. Naam, kwa hiyo inshallah hii ilikuwa ni kumjua Sheikh Rabi' al-Madkhali. Aliandika vitabu vingi sana ikiwemo vitabu vya hadithi. Katika vitabu vya hadithi ni vingi sana, lakini tataja moja. Ameandika kitabu kinachoitwa Manhajul Imami Muslim fi Tartibi Sahihihi.
Ameandika hicho kitabu, ameandika pia kitabu kinachoitwa Mudhakkara fi lhadithi nabawi. Katika vitabu vya aqida ameandika kitabu kinachoitwa Baraatu lsahabati lakhyar min atabaruki bilamakini wal athar. Ameandika vitabu vingi sana, hasatan katika kuwaradi watu wa bid'a insha Allah taala. Kwa hiyo shekhe wetu huyu tumepata msiba uliokuwa mkubwa kabisa dunia nzima, hasatan kwa familia yake na familia ya manhaji yake ambayo sisi masalafi saleh, walillahi alhamd, ahlul athar. Naam, insha Allah tunawapa pole dunia nzima ya Waislamu, jamii nzima ya Kiislam insha Allah taala. Kwa hakika imetufikia huzuni iliyokuwa kubwa sana. Wa inna lifiraqika ya mubajjalana, hakika kutuacha kwako wewe Sheikh Rabi' al-Madkhali, kwa kweli la mahzunun, tumebaki wenye huzuni iliyokuwa kubwa sana insha Allah taala. Naam, assalamu alaykum.